Jesus' name. Shout with joy to the Lord, all the earth. Worship the Lord with gladness, with gladness. Come before him, sing with joy. Acknowledge that the Lord is God. He made us and we are his. We are his people, the sheep of his pasture. Enter his gates with thanksgiving to thanksgiving. Go into his courts with praise. Give thanks to him and praise his name. For the Lord is good, his unfailing love continues forever, and his faithfulness continues to each generation. Amen.
Zaburi ya 148 inasema hivi.
145 mstari wa kwanza hadi wa 8.
Psalms 141.
145 inasema hivi:
Wakati iko nasoma mtakuwa mkuatarishia Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 9.
As he reading, we'll be preparing for Josh first verse 9.
Ee Mungu wangu mfalme, nitakutukuza, nitalihimidi jina lako milele na milele. Kila siku nitakuhimidi, nitalisifu jina lako milele na milele. Bwana ndiye mkuu, mwenye kusifiwa sana, wala ukuu wake hautampungukia, hautambulikani.
Hautambulikani.
Kizazi kwa kizazi kitayasifu matendo yake, kitayatangaza matendo yako makuu. Nitaifikiri fahari ya utukufu wa adama yako na matendo yako yote ya ajabu. Amen.
Amen. Let's read in Jesus' name Psalms 141, verse 1 to the 8th verse.
Amen. Wakati iko nasoma utakuwa utarishia Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 9.
As he reading, let's prepare for Josh first, fifth verse to the 9 1. Let's read Psalms 141 in Jesus' name. Oh Lord, I'm calling to you. Please hurry. Listen when I cry to you for help.
Psalm
Psalm 141.
45.
Oh, sorry. Let's read in Jesus' name Psalms 145, verse 1 to the verse 8. I will exalt you, my God and King, and praise your name forever and ever.
Yes.
I will praise you every day. Yes, I will praise you forever. Great is the Lord. He is most worthy of praise. No one can measure his greatness. Let each generation tell its children of your mighty acts. Let them proclaim your prayer. I will meditate on your majestic, glorious splendor and your wonderful miracles. Your awe-inspiring deeds will be on every tongue. I will proclaim your greatness. Everyone will share the story of your wonderful goodness. They will sing with joy about your righteousness. The Lord is merciful and compassionate, slow and to get angry, and full and filled with unwilling love. Amen.
Amen.
Unfailing love. Amen.
Yoshua 1,
Mama mchungaji utakuwa uko tuandalia wakati uko nasoma Isaya 40 mstari wa 18 na baadaye utaruka mstari wa 25.
tunaanza mstari wa 3 hadi wa 8, inasema hivi:
Karibu.
Kila mahali zitapokanyanga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyowaapia Musa, tangu jangwa hili na milima huu na mlima huu Lebanoni, mpaka mto ule mkubwa, mto wa Efrati, nchi yote ya Wahiti.
Ruka kutano.
5.
5.
Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaye warithisha watu hawa nchi hii niliyowapa waapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakaponifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Amen.
Amen.
Let's read in Jesus' name, Joshua,
Yoshua 1:3-9.
our first verse 3 to the ninth one.
Soma 3 na baadaye unaruka 5.
I'll just read verse 3, then I'll jump to the 5 to the 9 one. I promise you what I promised Moses. Wherever you set foot, you will be on land, and I will give you. Then read to the fifth one. No one will be able to stand against you as long as you live. For I will be with you against, sorry, for I will be with you as I was with Moses. I will not fail you or abandon you. Be strong and courageous, for you are the one who will lead these people to the possess of all the land I swore to their ancestors I will give them. Be strong and very courageous. Be careful to obey all the instructions Moses has gave you. Do not deviate from them, turning either to the right or to the left. Then you will be successful and everything you do, and everything in everything you do. Study this book of instructions conscientiously. Meditate on it day and night, so you will be sure to obey everything written in it. Only then will you prosper and succeed in all you do. This is my command. Be strong and courageous. Do not be afraid or discouraged, for the Lord your God is with you forever you go. Amen.
Isaya 40:18 na baadaye unaruka 25.
Isaiah, we're going to read Isaiah 40:18 to 25.
Nasoma Isaya 40 na mstari wake wa 18 inasema, nasoma katika jina la Yesu.
Inasema nini? Amen.
Basi mtamlinganisha Mungu na nini?
Mtamulinganisha Mungu na nini?
Mtamfananisha na mfano wa namna gani? Sanamu fundi mmoja huiyeyusha na mfua dhahabu huifunika dhahabu, huivulia mikufu ya fedha.
Tulisema soma 18 na baadaye unaruka 25. Twenda haraka.
Tunaruka 23. 23 inasema 25 inasema, tunasoma katika jina la Yesu.
25. Amen.
Mtanifananisha na nini basi nipate kuwa sawa naye? Asema yeye aliye mtakatifu. Amen.
Amen. Kaa katika jina la Yesu Kristo.
You can sit down as we're reading in English in Jesus' name. We're reading
Soma katika jina la Yesu Kristo Kiingereza.
Isaiah 40, 20, we're reading Isaiah 40, verse 18 and verse 30, 25.
25.
Let's read in Jesus' name.
Amen.
To whom can you compare God? What image can you find to resemble him?
Hallelujah.
Let's jump to 25. To whom will you compare me? Who is my equal? Asks the Holy One. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Hapa tuna somo letu ambao tutazungumzia kwa ufupi,
Here, the theme that we're going to talk about shortly is,
na kabla hatujaanza kuzungumza, acha uambie jirani yako uwe hodari tu na ushujaa mwingi.
and before we go into our deep in our study, just tell the person who's you, be courageous and don't be discouraged.
Na jirani yako, your neighbor, who tell him just be strong and brave.
Na umwambie rafiki yako awe na ushuhuda na ujasiri.
Just be strong and brave.
Wewe kuwa tu na ujasiri na ushujaa.
Hallelujah.
Amen.
Leo tuko tarehe 1
Today with the first
mwezi wa kwanza na mwaka wa 20 ama 2023.
January and the year of 2023.
Mpendwa, nimependa nikutangazie kwa ufupi
Beloved, I want to announce to you briefly
ya kwamba huu mwaka ni mwaka wa kusimama, ni mwaka wa kunyang'anya, ni mwaka wa kuteka, ni mwaka wa kucheka, na ni mwaka wa kusimama na kuinuliwa, ni mwaka wa kwenda mbele, sio mwaka wa kuikala tena, sio mwaka wa manunguniko, sio mwaka wa kulialia, lakini ni mwaka wa kusimama na tunakamata mateka.
that this year, it's the year to stand up. It's the year to arrange. It's the year to take back. It's a year to love. Also, it's a year to stand up and to be prospered. It's a year to move forward. It's not the year to sit down again. It's not a year to cry. It's not a year to cry, cry again. But it's a year to stand up and to take everything.
Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Yoshua wakati Musa anakufa, akamwambia Yoshua, simama, ambia wana wa Israeli ya kwamba mahali watatia nyayo za miguu yao, mahali watatia nyayo za miguu yao, mahali pale nitawapatia.
The Bible says, and the Lord told Joshua, when Moses died, God told Joshua, stand these people of Israel, that's the place where they will put their foot. Any place where they will put their foot, I will give them that place.
Ni kusema hii mwaka haiko mwaka ya kushindwa.
It just means this year, it will not the year to fail.
Hii mwaka haiko mwaka ya kuzubaa, ni mwaka wa kuwa shujaa.
This year is not the year to stay in this distraction. It's the year to be brave.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
This is the year to be brave.
Hii ni mwaka ya
To be brave.
hii ni mwaka wa kubarikiwa ama wa kuwa na ushujaa.
Hallelujah.
Amen.
Sio mwaka tena wa kulalalala, hapana.
It's not the year again to stay sleeping.
Ni mwaka wa kutumika.
It's the year to work.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Tuko mahali hapa.
We are in place here.
Tumesoma Zaburi 100.
We wrote in Psalms 100.
Na katika Zaburi 100 maandiko yako natuambia kwamba huyu mtumishi wa Mungu Daudi aliona ya kwamba ingawaje Mungu alimbariki, alimpatia kila kitu, lakini akaona ya kwamba mali yote anayo, vitu vyote anavyo, sifa anazo, hawezi lolote bila nguvu za Mungu, na yote anayo ni Mungu ndiye mwenye mpatia.
In the Psalms 100, the scripture says, this servant of God, David, when he saw that, even if God blessed him, God gave him everything, but he saw that all of those belongs that he have, everything that he had, the glory that he had, he couldn't do anything without the power of God. And everything that he had, it's God that gave it to him.
Kumbe kila mara katika hali yote ni kujua kumrudishia Mungu shukrani.
It means every time, in all the situations, you have to go back to give God praise and thank him.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Mpendwa, hii ni mwaka wa kushukuru Mungu.
Beloved, this is the year to thank Lord.
Hii ni mwaka wa kusimama kila leo uingiapo ni kumshukuru Mungu wako.
This is the year to stand up every single day and to bless Lord and to thank Lord.
Usijali mali utakuwa nayo, pesa utakuwa nazo, lakini hizi pesa, hii mali, hii hali, hii ngazi Mungu atakupandisha huu mwaka isikuletee kiburi.
Don't mind about the richness that you have. Don't mind about the money that you have. But this money, this step that you're going to be lifted up at this year, so it won't take you to the that moment.
Jifunze kwa Daudi.
Just learn from David.
Daudi alikuwa mfalme, lakini akasema katika mambo yote Mungu atakuwa wa kwanza kumrudishia sifa.
David was a king, but he said, with everything, God will be the first one, will be the number one that I will give the praise.
Haleluya.
Amen.
Usikuwe mpesi kupatia wanadamu sifa.
So don't be the first one to give people the praise.
Unaweza patia mwanadamu sifa na ule mwanadamu atakugeuka kesho.
You can give people praises, and the same human being will turn against you tomorrow.
Unaweza kumpatia mwanadamu sifa na ule mwanadamu atakuua kesho.
You can give a human being the praise, and the same human being will kill you tomorrow.
Unaweza kumpatia mwanadamu sifa na ule mwanadamu atakuchimbia kaburi.
You can praise a human being, and the same human being tomorrow is going to dig the tomb for you.
Unaweza kumpatia mwanadamu sifa na ule mwanadamu atakusaliti kesho.
You can praise a human being, the same human being will disobey you tomorrow.
Lakini kama utajua kumpatia Mungu sifa, na kuambia mpendwa, hautaregrete.
But if you can give the praise to God, I'm telling you, beloved, you will never regret that.
Hii mwaka ni mwaka wa kusimama na kumpatia Mungu sifa.
This is the year to stand up and to give God the praise.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Tumesoma Zaburi 145.
We just wrote Psalms 141.
Vile vile mtumishi wa Mungu alisema namna gani tutamshukuru Mungu kwa matendo yako kwanza makubwa kwa ajili yetu.
The same way this servant of God, he said, how am I going to praise my Lord? By the action, first by your action, So listen, when you're thanking God, don't be that person just to thank him, but look in actions that he did for you.
Sikia, unaposhukuru Mungu, usikuwe mtu wa kusema nashukuru Mungu, lakini angalia matendo ambayo Mungu alikutendea. Na ni matendo gani Mungu alikutendea?
And what are those actions that he did for you?
Haleluya.
Praise the Lord.
Ukianza tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022,
Looking into just last year, 2020, the first year of the first day of the month.
ukafata habari kila siku, watu walikuwa wakifariki, watu walifanya maajali.
If you can look the news, people were dying, people were in accidents.
Sikia, Mungu akipatia macho ya kiroho ukaangalia namna gani ulianza kuwindwa, mpendwa, watu wabaya walikuwinda usiku na mchana, walikuvizia usiku na mchana, walikutega usiku na mchana, walikuteta usiku na mchana,
But listen, if God can give you the spiritual eyes and you can see how you started, how you were hunted. Many people hunted you days and nights. They targeted you nights and day. They made it up. They looked from you night and day.
walikupangia mabaya usiku na mchana.
They planned bad things for you days and nights.
Haleluya.
Praise the Lord.
Lakini kwa uwezo wako haukungana kushinda.
But by your power you couldn't.
Kuna yule alisema sitakupungukia kamwe, sitakupungukia kamwe, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume, nitakuwa na wewe uingiapo na utokapo.
But there is somebody who said, I will never leave you. I will never leave you. By my first hand, I will be with you. When you enter and when you go out.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Ndipo Daudi aliona, aliwindwa ya kutosha, aliwindwa ya kutosha na Sauli.
That's when David saw, he said, oh, I was hunted a lot. I was hunted a lot. Saul hunted him a lot.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sauli alimuwinda.
Saul hunted him.
Sauli akumbuka ya kwamba Mungu alimweka Daudi kusudi amsaidie kwa mapepo ambayo Mungu alimsukumia Sauli.
Saul couldn't remember that God put it David so he can help him to remove all of those demons that God put it in Saul.
Na huyu Daudi,
And the same David,
Sauli akasahau ya kwamba kuna adui ambao alikuwa amewatesa wana wa Israeli.
this Saul forgot that there is enemy that was making Israel.
Huyu Mfilisti ambaye anaitwa Goliati.
These Philistines that's called Goliath, but God walked into David.
Lakini Mungu akatembea ndani ya Daudi na Daudi akaangusha kichwa cha Goliati,
David was able to kill Goliath.
na sifa za mfalme Sauli zikaongezeka
And all the presence of the King Saul went up through the action, through the of God that he used with his servant David.
kupitia tu nguvu za Mungu ambazo alitumia Daudi. Lakini kwa sababu huyu Sauli alikuwa amejaa nguvu za kimapepo,
That's because this David, he had a lot of demons in.
chuki iliingia ndani yake.
He had now
Chuki iliingia ndani yake.
anger, kind of that.
Haleluya.
Praise the Lord.
Na alianza kumchukia Daudi.
And he hates David.
Akasahau ya kwamba kuna kazi ambayo Daudi alifanya.
He forgot that there is the work that David did.
Hii ni kuonyesha kwamba mwanadamu ni mwanadamu.
It just means that a human being is just a human being.
Hii mwaka ni mwaka ya kusimama.
This year is the year to stand up.
Hii mwaka ni mwaka ya kutokuangalia wanadamu, hapana.
This year is the year to do not look into human being. No, don't look into human being.
Usiwaangalie wanadamu, lakini kuwa na muda ya kumrudishia Mungu sifa.
But have that time to give God back the praise.
Nazungumza na mtu.
I'm talking to somebody here.
Kuna mtu ananisikia?
There's somebody who can hear me here.
Kuna mtu ananisikia?
There's somebody who can hear me here.
Huu mwaka ni mwaka wa kusimama.
This is the year to stand up.
Mungu kwanza.
First God, God first.
Mungu kwanza katika mambo yako yote.
In everything, in all your everything, God first.
Mungu kwanza. Neno la Mungu kwanza katika hali yote.
The word of God first. In your all circumstances, in everything, God first.
Kazini, Mungu kwanza. Haleluya.
Praise the Lord.
Nyumbani, Mungu kwanza.
At home, God first.
Katika mapenzi mtakayoyafanya ya ba boyfriend na ba girlfriend, hii mwaka acha Mungu akuwe nafasi ya kwanza.
In everything that you will do, in your love of boyfriend and girlfriend, this year, have the first position.
Haleluya.
Praise the Lord.
Kama ulikuwa na tabia ya kwenda kwa boyfriend na unaona kule,
If you had that attitude to go to your boyfriend's place, this year say, God first.
hii mwaka sema Mungu kwanza. Haleluya.
Praise the Lord.
Usiruhusu boyfriend ajuejue mwili yako hii mwaka.
Don't accept that your boyfriend to know your body this year.
Atakushiba na atakutapika.
He will know you a lot and he will throw you.
Haleluya.
Praise the Lord.
Kama unakuwa na tabia kutembea na girlfriend, hii mwaka sema mie hii mwaka mie ni mbamba na Yesu.
If you have that attitude of girlfriend to visit you, just say this year, me this year, me this year, it's just me and God.
Yesu kwanza.
It's me with God. Jesus first.
Sikia, wakati unazuia ba girlfriend atakukokota kokota maziwa na itashuka.
Listen to me. When you're talking about girlfriend, you know, they will just touch your body, they'll just your breastfeed, and you will go back and you, a woman who has a lot of kids, with 10 kids, and you still a young God.
Utakuwa kama mwanamke ambaye amenyonyesha watoto 10 na japo ungaliki musika. Sema iliyokuwa katika mwaka uliopita ile inabakilia kule.
Just say, everything that was in the last year, everything just stays in that year.
Nimesimama na yule boyfriend atakayenipenda, atakayeniona, inabidi akuwe nimuvutie.
I'm just standing up with that boyfriend who loves me. Everybody would just love me. Just me. There have to be somebody who would just be attracted with me.
Kuna mtu ananisikia?
Is somebody who can hear me here?
Haleluya.
Praise the Lord.
Usikuwe mwepesi kufungulia boyfriend miguu yako, atakushiba.
Just don't be,
Na hii mwaka kama ufanye angalisho, hii mwaka kama ufanye angalisho, kale ka boyfriend katakuwa na katatumikisha hii verse tu.
he will know you a lot. And if you don't pay attention this year, if you don't pay attention this year, that boyfriend, he will just use the same verse.
Katakwambia kuwa hodari na ushujaa, lakini nakwambia fanya angalisho.
He will just use, say, be brave. Be brave and have courage. But I'm telling you, be patient.
Hii mwaka ni mwaka wa kusimama pamoja na Mungu.
This is the year of to stand with God.
Ni mwaka wa kusimama pamoja na Yesu.
Pay attention. This is the year to stand with Jesus.
Sikia Isaya 40 mstari wake wa 18.
Listen, Isaiah 40, the first 9 verse, God is telling us, what are you going to compare with him?
Mungu iko anatuambia ni nini utamulinganisha na yeye? Kitu gani utamulinganisha na Mungu?
What are you going to compare with him?
Kitu gani?
What are you?
Yule ambaye ana uwezo ya pumzi yako,
What's that person who have the power on your breath is the same person who have the power on your breath.
njoma iko na gharama ya pumzi yako. Mpenda, narudilia tena, angalia mwaka uliopita wangapi walikufa.
Beloved, I'm repeating this again. Look into the past year. How many people died?
Uende kwa mahospital, wangapi wako katika maaspirateur?
Go to hospitals. How many people are in the
Haleluya.
those machines to breathe?
Bako navutia vutia,
They're like breathing in the machines.
lakini wewe uko hapa leo uko naruka.
But you are here today. You are jumping.
Wengine walifanya maajali, vichwa vinabomoka,
Other people, they were into accidents. Their heads blood.
wewe uko hapa leo.
But you are here today.
Acha hii mwaka iwe ni mwaka wa kushuhudia makuu ya Mungu.
Let this year be the year of praising on testifying the goodness of God.
Iwe ni mwaka ambao utasema niliyoyapitia jana inatosha.
That you're going to stand up and you say, things that I went through yesterday, it's enough.
Haleluya.
Praise the Lord.
Nasema inatosha.
I'm saying it's enough.
Mungu wetu ni mwaminifu, na kwa sababu ni mwaminifu, nami nitakuwa mwaminifu kwake.
Our God is faithful. And because he's faithful, I will be also faithful to him.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Yoshua sura yake ya 3.
Joshua chapter 3.
Yoshua sura yake ya 3 mstari wa 5 peke yake.
Chapter 3, only the fifth verse.
Mstari wa 5 inasema nini? Twende kwa haraka.
The fifth verse. Let's read.
Nina haja ya kumaliza, sitakawia leo.
Joshua 3, fifth verse.
Ninakuwa kwa mwisho.
So I'm at the end.
Yoshua sura yake ya 3 mstari wa 5
Joshua chapter 3, verse 5.
inasema nini? Karibu kwa haraka.
What does this say?
Msomaji karibu.
Let's read in Jesus' name. We're reading.
Yoshua 3:5 inasema nini?
Yoshua 3:5 inasema
Let's read in Jesus' name.
Inasema nini?
katika jina la Yesu.
Soma mama.
Yoshua 3:5 inasema,
Inasema nini?
Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana
Yoshua akawaambia watu, jitakaseni
Hallelujah.
kesho Bwana
maana kesho.
Hallelujah.
atatenda
Hallelujah.
Maana nini?
mambo ya ajabu kati yenu.
Haleluya.
Amen.
Soma tena hiyo ngambo.
Acha mimi nisome kwa Kiingereza kisha utamalizia kwa Kiswahili.
Haleluya.
Let's read in Joshua chapter 3 verse 5.
Yoshua anasema nini?
Joshua told the people, purify yourself for tomorrow.
Aha.
The Lord will do great wonderful among you.
Haleluya.
Soma mama kwa Kiswahili.
Joshua
Joshua akawaambia watu,
Joshua told them, he told people, purify
akawaambia watu, jitakaseni, maana
jitakaseni
yourself because
kesho
maana kesho.
tomorrow God will
Bwana atatenda
Haleluya.
do wonderful
mambo ya ajabu
Haleluya.
things among you.
kati yenu. Amen.
Amen.
Angalia jirani yako, angalia jirani yako, umwambie jitakaseni.
Just look at your neighbor. Just look at your neighbor. Tell your neighbor, purify yourself.
Hii mwaka ni mwaka wa kujitakasa.
This year is the year to purify yourself.
Hii mwaka ni mwaka wa kujitakasa.
This is purify yourself.
Hii mwaka ni mwaka wa kujitakasa, kwa sababu Mungu ameandaa makubwa kwa ajili yako.
This year is the year to purify yourself because God is preparing good things for you.
Mungu ameandaa ishara kwa ajili yako.
God is preparing the goodness for you.
Mungu ameandaa miujiza kwa ajili yako.
God is preparing his things for you.
Jitakaseni hii mwaka na utaona mkono wa Mungu.
Purify yourself this year and you'll see the hand of God.
Mungu amesimama kusudi akupiganie, lakini atakupigania kama umejitakasa,
God is standing up so he can fight your enemies. He's going to fight for you only if you purify yourself.
kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu.
Because his God is the faithfulness.
Mungu wetu ni mtakatifu.
Our God is faithfulness.
Sikia, sitamaliza bila kupatia hii ujumbe.
I'm not going to finish without giving you this message.
Sitamaliza bila kupatia hii ujumbe.
I'm not going to finish without giving you this message.
Isaya 41.
Isaiah 41.
Ninazungumza na mtu ambaye alikuwa na shida jana.
I'm going to read. I'm talking About somebody who had the problems yesterday.
Mtu ambaye alikuwa na mahitaji
Somebody who had
jana, alikuwa na mahitaji request.
request yesterday.
Hallelujah. Isaya 41 mstari wa 9 hadi wa 13.
Isaiah 41. Isaiah 41 verse 9.
Tunahitaji tukanyage mafuta, twende kwa haraka, tunagomboa muda.
Let's read.
Nani aliyekuwa tayari? Isaya 41 mstari wa 9 hadi 13. Na hiyo ndio itakuwa andiko letu la mwisho mchana wa leo.
And that is will be our last verse for today. Isaiah 41 verse 9. Subiria nisome ndasoma kwa Kiingereza utamaliza kwa Kiswahili mzee.
Mumpatie mzee mic. Aha.
Tunaenda kusoma, we're going to read Isaiah 41 verse 9.
Mzee ngoya, mzee tulia, tulia.
Let's read in Jesus' name.
Karibu.
I have called you back from the ends of the earth, saying,
Papa, eske unaweza tusaidia usome hii juu njo ujumbe yetu na njo inaenda kutuingiza katika mwaka na kuanza mwaka yetu mzuri. Uiseme pole pole.
let's read slowly in Jesus' name.
Hallelujah. Hallelujah. Karibu.
Isaiah 41 verse 9.
Verse 9.
I have called you back from the ends of the earth,
I have called you. Kule.
saying, you are my servant, for I have chosen you, and I will not throw you away. Amen.
Endelea. Mpaka 13.
But
Usitunani ujumbe yetu Bwana.
as for you, Israel, my servant, Jacob, my chosen one, descendants from Abraham, my friend, I have called you back from the ends of the earth. Oh, sorry.
Papa, uko wapi?
Let's read 10.
Soma 10 sasa na 10.
Let's read 10.
10.
Don't be afraid, for I...
Hii mic nayo inaanza kuogopa. Inaanza kuogopa baraka zetu za hii mwaka.
Hallelujah.
Mpaka inaanza tetemeka.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tusomene, acha tuanzilie tena mwanzo hapa. Ni tege tege.
Anzia pale kwa 10 tu. Tunashuka. Hatuna muda wa kupoteza leo.
Okay, 10. Don't be afraid, for I am with you.
Don't be afraid. Aha.
Don't be discouraged, for I am your God.
Ah. Hey.
I will strengthen you and help you. I will hold you up with my victorious right hand.
Anglais inakuwa mzuri kweli.
See all your angry enemies lie there, confused and humiliated.
Eske unaweza kurudia pale? Shetani hapendi watu wasikie ile nani ile pale.
Tutarudilia.
11. Nawaza ni 11 pale.
See all your enemy, see all your angry enemies lie there.
Soma kwa na hii mikro yangu.
Hallelujah, hallelujah. Let's read 11.
Shetani iko wivu lakini iko napata shida.
See all your angry enemies lie there, confused and humiliated. Anyone who opposes you will die and come to nothing.
Asema atapata nini?
They will die and come to nothing.
Hallelujah. Endelea. Kwa 13.
You will look in vain for those who tried to conquer you. Those who attack you will come to nothing. For I hold you
Will come to what? Will come to what?
will come to nothing. For I hold you by your right hands, I, the Lord your God, and I say to you, don't be afraid. I'm here to help you.
Aha.
Though you are a lowly worm, O Jacob, don't be afraid.
Aha. Ah.
People of Israel.
Papa. Sasa na unaanza jazwa sasa ndio problem. Sasa kwanza jazwa sasa na mtafsiri ni nani? Tulisema tuishie kwa 13.
Oh, sorry, I thought you said 15.
Yes.
Praise the Lord.
13 tu.
Okay, let's go.
Papa, kanyaga mafuta.
Tunasoma Isaya 41, tunaanza mstari wa 9 hadi 13.
Amen.
Inasema nini?
Inasema hivi: wewe niliye kushika toka mwisho ya dunia,
Sikia, Mungu iko nasema na wewe mchana wa leo. Mpendwa, kila mtu anajua kwenye alitokeaka.
God is talking to you, my beloved. Day of today. Everybody know Where they came from.
Haleluya.
Praise the Lord.
Hakuna mataniambia alitokea kwa Obama.
Everybody know where they came from. Nobody will tell me that they came from Obama.
Hakuna mataniambia atoka kwa Bill Clinton ama kwa nani sijui kwa rais gani.
Nobody will tell me that they came from Bill Clinton or from the I don't know which president.
Kila mtu iko na kwenye alitokea.
Everybody have the place where they came from.
Na Mungu iko nazungumza na wewe.
And the Lord is talking with you today.
Wewe mwenye alitoka kumisho.
The one who came from the ends of the earth.
Tuseme kulitokea au tuseme?
Do you want us to say the place where you came from or say, okay, let's continue.
Tuko na gomboa muda. Karibu baba.
Wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikwambia, wewe u mtumishi wangu,
Wewe umtumishi wangu,
You are my servants.
nimekuchagua wala sikutupa.
nimekuchagua wala sikukutupa.
I chosen you and I didn't throw you.
Usiogope,
Usiogope,
Do not be afraid,
kwa maana mimi ni pamoja nawe.
mimi ni pamoja nawe.
because I'm with you.
Usifadhaike,
Usifadhaike.
Do not be afraid, because I'm your
kwa maana mimi ni Mungu wako.
Aha.
Lord.
Nitakutia nguvu
Nitakutia nguvu.
I will strengthen you and
na nitakusaidia,
Nitakusaidia.
I will help you.
na nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Naam. Nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
I will lift up you by my right hand, my right justiceness hand.
Tazama, wote walioona hasira juu yako watafadhaika na kufadhaika.
Hapana papa, soma mzuri pale. Soma mzuri.
Tazama, wote
Tazama wote
walioona hasira juu yako watatahayarika
walioona hasira watahayarika, watahangaika na kufezeeka.
na kufadhaika, watu washindanao
Wote wanaokupiga vita.
nawe watakuwa
Wapenda, kuna mtu naongea na huku mtu yuko asikia inani kabisa.
I'm talking with somebody here, love of God.
Haleluya.
I'm talking with somebody.
Unaweza kusema amina.
Can you just say an amen?
Watafanya nini papa? Hayo kufadhaika, kufezeeka, hayo kufadhaika, kufezeeka manake watamwara.
watatahayarika,
It seems they will be shameful.
Haleluya.
Amen.
nawe watakuwa si kitu
Tena kisha kumwara na pale pale watapata kichaa.
After being shameful, then they will get crazy.
Hii mwaka.
This year.
na kuangamia.
Na asema tena kwa nini?
Wataangamia.
Na wakishapata kichaa make wanatosha manguo.
After being crazy, they will remove clothes.
Kisha kutosha manguo na baadaye watu watawaona waliokuinukia wewe, waliokupiga vita wewe, waliokupangia mabaya wewe.
And after removing clothes, then let everybody, all the people see those who are just wanted to stand up against you, those who are fighting for you, those who are planning bad things against you.
Kisha Mungu kupatia kichaa.
After God making them crazy, after God will make them just because of you.
Kisha Mungu atawaangamiza. Kwa sababu kwa ajili yako Mungu atanyamaza kama haki yako yatekelezwa kwa jina la Yesu Kristo.
God will not stand up. He will not stay quiet until your right will be fulfilled.
Utawatafuta wala hutawaona
Sikia waliokutafuta wakuangamize hii mwaka.
Listen, listen, those enemies who are looking to destroy you. This year, I'm just prophetizing for you.
Sikia, niko na kutarajia hii mwaka wewe ndio kuwatafuta maadui zako na kuambia muko tena wapi?
This year, you are the one who's going to look to your enemies and tell them, where are you?
Muko wapi?
Where are you?
Muko wapi?
Where are you?
Nyinyi ambao mlitatiza, muko wapi?
Where are you? Who wanted to discriminate me? Where are you?
Utawatafuta na tala.
wale wapiganao,
Hii tu utauza matorshi za kiroho.
This year, you're going to look for torches to look for them.
Utauza matorshi za kiroho.
You're going to look at spiritual torches to look for them because your enemies this year, they have problems.
Juu adui yako iko na problem. Hii mwaka waliokuinukia wako na shida.
Your enemies, those who wanted to stand up against you, this year they have problems because you're going to look for them as they looked for you last year.
Juu na utawatafuta. Jinsi walikutafuta mwaka jana.
Now this year, they looked for you last year.
Walikutafuta mwaka jana.
They used a lot of ways.
Walitumia kila njama zote. Wakapitia magonjwa.
They went through sicknesses.
Wakapitia mkuteta.
They used like talking about bad things.
Wakakuchafua.
They destroyed, they tried to destroy you.
Wakatumia mpaka sumu.
They used the poisons.
Lakini leo huko mu 2023.
But today you are into 2023 year.
Leo huko 2023.
You are into 2023 year.
Sikia, ni wakati wako sasa wa kusimama na unaenda kuwatafuta sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Listen, listen. It's now your moment. It's now your time to stand up and time looking for them now. In Jesus' name, all your enemies, you will look for them and say, how are they going to
Maadui zako watawatafuta. Asema utawatafuta itakuwa namna gani?
utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe.
be?
Batakimbia hii mwaka, batakimbia bapende basipopenda, baligusa kwenye bagusake, balitafuta kwenye batafuti yake,
They will run away. This year, they will run away. Like or not, they touch the bad place where people do not touch.
They look from the everywhere, people never look because they don't know that you are chosen of Jesus Christ.
Hawajue kama uko mchaguliwa wa Yesu. Hawajui kama kuna sinyatiri ambayo ilishafanyika mbinguni.
They don't know that there is a nature of God that was already put on the hell because of you.
Karibu batakuwa nini?
Watakuwa si kitu,
But kama kuna kitu ulishaona, muniruhusu niseme hii.
There will be nothing. So allow me to say this.
Ulishaona nguo ambao ulikuwa unapendaka sana, lakini kwa bahati mbaya ukafanya ajali, ama ulikuwa kuna fula, mashini ikaipasula pasula na ile nguo kaitupa.
Have you seen the clothes? Clothes that you loved a lot. Unfortunately, you did an accident. Maybe you were just washing the clothes and the washer just throw the clothes and you throw that clothes.
Sauli itupaka ikakuwa tena Sauli unaiangalia tu hapo unasikia sasa unataka pika.
When you throw that clothes, and then that clothes was like, every time when you look at that, you just like, oh, I want to throw up.
Vile ndio maadui yako watakuwa bote waliokuvizia.
That's how your enemies will, or everything that was targeted you last year.
Kuna hii mwaka utaanza waangalia mpaka unasikia vitapikio, juu watakuwa si kitu juu yako.
So this year you're just looking at them and you feel like you want to throw up because they will do nothing because of you.
Haleluya.
Praise the Lord.
Endelea baba, tunamaliza.
Continue. We're going to finish.
watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako.
Mamake na mama. Bale bote waliokuinukia bote bali kupiga vita, juu bakuone unaanguka, bakuone unaangamia.
All of people stand up. They made a lot of fights against you. So because they want to see you fall down, to see you suffering.
Bote, bote, nasema bote.
And all of them. I'm saying them.
Sema wote.
Just say all of them.
Sema wote.
Say all of them.
Sema wote.
Just say all of them.
Nasema sema wote.
I'm saying say all of them.
Walioniinukia, walioniinukia, walionipiga vita, walionipiga vita, nyie wote mtakuwa si kitu kwa jina la Yesu Kristo.
Everyone who stand up against me. Everybody who stand up against me. Everybody who stood against me. Everybody who fighted against me. Everybody will be nothing in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Aseme na tena tena.
And say again what?
13 inasema, kwa maana mimi Bwana Mungu wako
13 nasema wote watakuwa, kwa maana Mungu amesimama.
Because the Lord stood up.
Maana Mungu wako atafanya nini?
nitakushika mkono wako wa kuume nikikuambia
Sikia, akikwambia nini?
Listen, listen.
usiogope,
Sikia, hii mwaka Mungu anaenda kusimama, anaenda kuhakikishia ya kwamba anasimama.
So listen, this year, God will stand up. He's going to confirm. He's going to confirm that he's going to stand up.
Hatasimama tu, lakini atakukamata.
He's not just going to stand up, but he will hold you up by your right hand.
Sikia, sijue nani atasimama mbele yako wakati Mungu anakukamata yeye mwenyewe kwa mkono wake.
I don't know who's standing up in front of you when God will stand up and hold you by his hand.
Nani atakuinukia wakati Mungu anakukamata kwa mkono wake?
Who will stand up against you when God will stand up?
Pima hii mwaka, unijaribu hii mwaka, utalungula.
Try this year. Try this year and do bad things for me. You will just be bad. You will be banned in Jesus' name.
Utalungula kwa jina la Yesu. Hii mwaka 2023.
This year, 2023.
Sikia, leo ni tarehe 1.
Listen. Today is the first.
Tuna Mungu mmoja peke yake.
We have only one God.
Na hii mwaka 2023, ile chiffre 3 ni chiffre ya victoire.
And today, 2023, the same number is the number of victory.
Ni chiffre ya victoire. Yesu alimsulubisha, Yesu alimpiga, balimdharau na mpaka wakamtia mkaburi, bakasema imekwisha.
Jesus Christ was crucified. They threw him, they neglected him until they put him in the tomb and they said, it's over.
Lakini ilipoenea siku ya tatu, mpaka kuzimu itatapika.
But when it was the third day, even the
Kuzimu itatapika vyako.
hell will throw up.
Kuzimu itatapika vyako.
The hell will throw up your things.
Ndoa yako kuzimu itaitapika.
Your marriage, the hell will throw it up.
Uzazi wako kuzimu itaitapika.
Your generations, the hell will throw it up.
nikikwambia usiogope,
Usiogope.
Do not be afraid.
mimi nitakusaidia.
I will help you.
Amen.
Shangilia Bwana wetu kwa makofi na vigelegele.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Hii mwaka usiogope.
This year, do not be afraid.
Mungu amesimama ili akushike mkono wake wa kuume.
God is standing up so he can hold you up with his right hand.
Atakupigania, hatakupungukia, atakupigania, atakushindania.
He will fight for you. He will never be away from you. He will fight for you. He will help you.
Usiogope, hata wachawi wainuke.
He'll make yeah.
Hii turu watakuwa wanakupiga mishale, ile mishale warudilia kwa jina la Yesu Kristo.
Even if enemies will stand up. But this year, when they will be throwing up flesh, it will be going back to them in Jesus' name.
Watakupiga vita na ile vita warudia wenyewe kwa jina la Yesu Kristo.
They will be fighting against you, and the same fight will go back to them.
Kuwa hodari, uwe hodari tu, uwe hodari tu, uwe hodari.
Just be brave. Be brave. Be brave. Be brave.
Nasema uwe hodari, nasema tena uwe hodari, nasema tena uwe hodari na moyo wa ushujaa.
I'm saying be brave. I'm saying again, be brave. I'm saying again, be brave. And have that brave.
Kuwa hodari ndani ya kazi ya Mungu.
And in work of God, be brave.
Kama uko mwimbaji, kuwa hodari katika uimbaji wako, usibembelezwe, lakini simama useme hii ni wakati yangu.
If you are a singer, be brave in your choir. Do not be like want to be, but stand up.
Kama simbake sauti 8, hii turu nitaimba kenda.
Stand up and do not neglect my voice like 8 times.
Kama uko mwinjilisti, unasema kama nilievangelize watu watatu, hii mwaka itakuwa 15.
If you are an evangelist, I'm saying if you're an evangelist again, if you said last year evangelist 3 people, this year do 7.
Kama
If you are a diacon,
uko shemasi, unajua ya kwamba labda hii mwaka haukukamatia watu vitu na unaenda Nafasi yao.
and you know that maybe this year you will not take these things is, and you just take people and take them to their place and say, this year my job will be as a deacon to just to take people from the door and take them to the place where they're going to sit.
Unasema hii mwaka kazi yangu mie shemasi ni ukamata watu kumulango na kwenda muikalisha. Mie mchungaji, mie mtumishi, labda kama sikutembelea watu hii mwaka nasimama kusudi shetani apate haya.
And I, as the pastor, as the servant, if I didn't visit many people, but this year I'm going to stand up so Satan can be ashamed.
Simama tuombe Mungu. Simama tuombe Mungu.
Listen up, stand up so we can pray together.
Simama tuombe Mungu.
Stand up so we can pray God together.
Nilisema hiyo ndio sheria ya kwanza.
I said that is the first commandment.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Labda utasoma katika kitabu cha Yoshua sura ya 6 na mstari wake wa 5.
Praise the Lord. Maybe you're going to read later in Joshua 6 and verse 6.
Hiyo tena inakuja.
And that comes again.
Hiyo ni ushindi wana wa Israeli walipata wakati walivuka Yordani, kwa sababu walitembea na mapenzi ya Mungu.
That is your victory again of the Israelites when they went through Jordan, because they walked in God's willingness.
Mungu aliwaambia wazunguke kuta ya Yeriko mara 7, na kisha mara 7 akaambia makuhani wakamate agano.
God told them to surround the wall of Jericho 7 times. After the 7 times, he told the apostles to take that
Walipokamata hiyo agano, na hapo walianza kulalamika.
testimony, and they started to shout.
Sikia, hii mwaka utalalamika kwa furaha.
And I'll tell you, this year, you shout the joy.
Hii mwaka utalalamika kwa furaha.
This year, you're going to shout for the year.
Utalalamika kwa furaha.
You're going to shout for the joy.
Utalalamika kwa furaha.
You're going to shout for the joy.
Uwe na moyo wa shukrani.
Just have the greatness, have the grateful heart.
Uwe na moyo wa shukrani. Uwe na moyo wa shukrani. Tunaenda kuomba Mungu.
Are we going to ask to pray God?
Ambia Mungu, Bwana, nimeingia.
Just tell God, God, I'm just going into.
Tayari nimeingia.
I've already gone into.
Nahitaji sasa neno lako livae mwili.
I've got into. And now it's start your word to wear the flesh, to wear the body.
Livale mwili. Ambia Mungu, nahitaji hii mwaka yale ambayo umesema kwa ajili yangu mchana wa leo, nahitaji vale mwili kwa jina la Yesu Kristo.
I want God this year, those things that you said for me and that you just said today, I just want those things to wear the body this year.
Iliyokuletea woga mwaka jana, ambia Mungu, sipendi tena, nahitaji kuwa shujaa katika jina la Yesu Kristo.
Everything that afraid you last year, tell God, I don't want those things this year. I want brave this year.
Kwa dakika moja omba Mungu, weka hii mwaka katika mikono ya Mungu na umwambie Mungu, nahitaji unitendee.
Only for 1 minute, pray for your God. Oh, hallelujah. Just pray, pray, start praying.
Omba, omba Mungu wako kwa jina la Yesu Kristo.
Tell God you want this year to make things that frustrated you last year to wear the body this year.
Oh, haleluya. Aseme uwe tu shujaa, uwe hodari, uwe hodari.
Be brave. Be brave.
Na hakuna kufanya hodari kama hiyo neno la Mungu.
And when you're going to be brave, it's only that God's word makes you brave.
Neno la Mungu litakufanya hodari. Weka mikono yako miwili juu.
Just lift up your two hands.
Weka mikono yako miwili juu.
Lift up your two hands.
Twenda kuomba Mungu.
We're going to pray for God.
Twenda kuomba Mungu.
We're going to pray for God.
Wewe amini.
Just believe.
Amini ya kwamba kuna nguvu mpya ambayo unakupokea mchana wa leo, na hizo nguvu utatembea nazo.
Just believe that the power, a new power that you just received today, that all the power that you're going to work with, God will hold up by his right hand, so you will not be afraid.
Mungu atakushika kwa mkono wake wa kuume ili aweze kutembea na wewe, aweze kufurahisha pamoja na wewe.
He will never leave you.
Tunaomba Mungu wa milele, Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, wewe Mungu ambaye unakuwa mwaminifu, wewe ambaye unafanya agano jipya kwa ajili yetu.
Just pray God. Let's pray. Hallelujah, hallelujah. Oh, Mfalme Mungu mwenye nguvu, mtakatifu wa ajabu. Sasa Baba, tazama, tumejaliwa neema Mfalme, tayari tumeingia kwa mwaka huu 2023.
Mwaka utakuja tena katika agano la kale, lakini unatembea katika agano jipya, na huu mwaka mpya Baba ulisema hutanyamaza kimya kabla haki yetu haijatekelezwa.
Baba, tunatamani Mfalme neno lako ambalo umesema na sisi siku ya leo, acha livae mwili Baba, neno hili Masia, acha livale mwili ili tupate kuliona, ili tupate kuliishi, ili Bwana tupate kuliishi.
Tunayokuomba e Bwana, acha haki yetu tekelezwe. Mwamba, acha maadui zetu wakuwe kofi, maadui zetu wafezeke, mahitaji ya sirini waijua Bwana.
Yesu, tushindanie, tushindanie Bwana maadui ambayo Bwana walisimama kwa kutuogopesha kwa mwaka uliopita.
Simama na utende, simama na uguse, simama na ujifunue.
Yesu, mwaka huu watuone na watuogope, watuone na ushuhudie matendo makubwa, watuogope Bwana kwa Yesu Kristo, watuone na ushuhudie, watuone na waokoke kupitia matendo makubwa ambayo Bwana umeenda kututendea, wataona makubwa.
Mwamba, mwaka huu tunapouanza leo, tumeianza katika presence yako, na Bwana usitupungukie kamwe. Bariki yu baba, bariki yu mama, wewe ambaye unajua mahitaji ya siri, simama na uonekane, simama na ujizirishe, simama na utende, simama na uguse, simama e mwamba na upasue tena bahari, unapasua bahari ya Shamu kwa ajili ya wana wa Israeli.
Bwana, wale ambao waliotushimia mashimo kwa mwaka uliopita Bwana, watakaona makubwa na maajabu kwa ajili yetu mwaka huu. Baba wakurudilie, Baba waokoke kupitia matendo makubwa ambayo utayafanya kwa ajili ya wana wako.
Mwamba, kama vile uliangusha kuta ya Yeriko, angusha kuta ya Yeriko kwa ajili ya taifa lako.
Yesu jitukuze, Bwana jidhihirishe kwa mwaka huu wa 2023 Bwana, tunatamani kukuona.
Baba, usapuke. Yesu asante.
Jitukuze Bwana, jitukuze Mungu.
Baba asante.
Acha uvale mara tena mwili kwa mwaka huu.
Nasikia uwepo wako Bwana. Nasikia nguvu zako rafiki mwema.
Acha mfalme.
Acha Roho Mtakatifu ndio aongoze hili taifa.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Roho Mtakatifu ndio asimame na hili taifa. Roho Mtakatifu ndio atembee na hili taifa.
Oh, haleluya. Asante Yesu, asante Baba.
Hii mwaka e Bwana, kila vitisho, Roho Mtakatifu shindania taifa lako.
Oh, haleluya. Oh, haleluya.
Roho Mtakatifu ongoza taifa lako.
Oh, haleluya. Oh, haleluya.
Roho Mtakatifu gusa kanisa lako.
Oh, haleluya.
Roho Mtakatifu tupatie akili mpya, maono mawazo mapya, karama mpya e Bwana, zitembee nasi.
Oh, haleluya. Asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Mungu, asante Yesu, asante Bwana, asante Jehova,
Tuwe hodari e Bwana, tuwe hodari na moyo wa ushujaa. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
asante,
Shangilia Bwana wetu kwa makofi na vigelegele. Haleluya.
asante Hallelujah.
Na Mungu wa mbinguni awabariki.
And God bless you. Amen.
Na niwatangazia mwaka mpya, mwaka wa ushujaa, mwaka wa uweza.
And I'm proclaiming to you and the year of the brave, the year of willingness, and God bless us.
Mungu awabariki.
Amen.
Makofi makubwa kwa ajili ya mtumishi mara tena. Haleluya, sifa kwa Bwana. Haleluya. Tuseme nini kwa